Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Baraza la Sanaa nchini Tanzania yani BASATA limewataka wasimamizi wa mashindano ya ulimbwende nchini kusimamia mikataba ya kazi hiyo, lakini pia kupendekeza washiriki wenye maadili ili kutoliletea taifa doa katika michuano ya kimataifa. Hayo yameelezwa na Kaimu Katibu Mtendaji wa baraza hilo Matiko Mniko katika uzinduzi wa mashindano ya kumsaka mlimbwende wa Afrika Mashariki, ambapo mashindano hayo yatahusisha nchi wanachama pekee wa nchi hizo, ambapo kwa mshindi wa kwanza ataondoka na zawadi ya gari jipya la kisasa aina ya Nissan toleo la mwaka 2021 lenye thamani ya shilingi milioni 110, huku mshindi wa pili akitarajia kupata kiasi cha shilingi milioni 11 na mshindi wa tatu atajipatia kiasi taslim cha shilingi milioni 5. Naitwa Mika Ndaba.
Lakini pia ni fursa kwa utamaduni wetu, ni fursa kwa uchumi wetu, lakini ni fursa kwa ajira kama ambavyo ameongelea makamu wa rais kwamba ukijitokeza ukafanikiwa kushinda au hata kuwa katika sehemu ya washindi ni nafasi ya wewe kuonesha mchango wako katika jamii. Kwa hiyo sisi huwa tunasema urembo ni sanaa na sanaa ni kazi. Nadhani ndugu wanahabari, hii ndio jukumu kubwa la Baraza la Sanaa la Taifa, kwamba kwanza kusimamia kwa ujumla sekta ya sanaa hapa nchini, sekta ya sanaa, sanaa zake, lakini pia na wasanii wenyewe. Shindano la Umiss, shindano la urembo, hii ni project, huu ni mradi, na mradi huwa unaletwa kwa Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ndio chombo cha serikali kinachosimamia haya mashindano. Mradi unapitiwa, unafanyiwa, baada ya kupitiwa maana kukaguliwa kulingana na yale mambo ambayo yapanga kuyafanya, ikiwa ni pamoja na zawadi. Yaani mradi kwa wale watu wa projects kuna kitu kinaitwa outputs, yaani una matokeo. Matokeo ndio kama hayo, kutakuwa na zawadi za mshindi, mikataba kwamba baada ya pale ataishi vipi ndani ya mikataba yake, lakini pia nini ni mustakabali wa shindano zima la urembo, kwa maana kwamba kuanzia wale ambao wamejitokeza, lakini na vizazi vinavyokuja, wale ambao wana matarajio ya kutumia vipaji vyao kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo lazima tulinde viwango, tulinde qualities, tulinde standards ambazo zipo kwenye mashindano ili kuendelea kutunza ile hadhi ya shindano. Kwa hiyo ndio maana tunasema, kwa hiyo katika kujiridhisha na hii miradi ndio huwa tunakagua vitu vidogo vidogo vile ambavyo wameleta kama pendekezo ya mradi mzima. Kwa hiyo hii ni jukumu kubwa la Baraza la Sanaa la Taifa.
Dollars to the winner of Miss East Africa. And then we also have $5,000 US to the first runner-up, and $3,000 US for the first runner-up. But the Miss East Africa is going to walk away with a Nissan X-Trail and then a price of $1,500 US per month. So it's a very good platform for any young woman to take up space.
Mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 26. Awe na elimu ya ambayo hatujalishi, sio lazima awe na elimu ya chuo kikuu, lakini kuanzia elimu ya sekondari, na awe na uwezo wa kujieleza kwa ufasaha na kuielezea vizuri nchi yake. Hivyo ni vigezo vya msingi sana. Of course na urefu pia ni 5.6 5.7 na kuendelea. Unaona. Lakini zaidi ni tabia. Tunataka mshiriki awe na tabia nzuri katika jamii. Lengo la tabia ni kwamba tunataka mshindi atakayeshinda mashindano ya Miss East Africa awe ni kioo cha jamii. Wanawake au wasichana wengi waige mfano wake. Hatutarajii wasichana wa East Africa waige mfano wa mshiriki au mshindi mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo tabia ni kigezo cha kwanza nafikiri kuliko vingine vyote. Halafu kuhusu elimu nafikiri nimeshajibia, lakini jinsi ya kujisajili tutakuwa na form kwenye website yetu kama ilivyoelezwa mwanzo. Watapitia zile form, na kwa nchi zingine kuna ma national directors ambao watakuwa na utaratibu pia wa kuwapata wawakilishi kwenye nchi zao.
Sasa kupitia kwa mfano utaratibu huo wa kuregister online, baadaye kuna timu itawachuja kulingana na vigezo, na wachache watakaobaki wataitwa pamoja, watafanyiwa interview, na yule ambaye ataweza kuqualify ndio ataiwakilisha nchi. Na hii ni kwa mwaka huu, lakini kwa miaka ijayo kuanzia mwakani, kwa sababu lengo la mashindano sasa ni kufanyika kila mwaka. Kuanzia mwakani utakuwa na mashindano kila nchi. Kwa mfano Miss East Africa Tanzania, Miss East Africa Kenya, Miss East Africa Uganda, hivyo hivyo Rwanda, Burundi, kote. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano ya ngazi za awali mpaka mashindano ya taifa ambapo washiriki watakuwa wanaziwakilisha nchi zao kuja kwenye fainali za mashindano yetu.